Kwenye makala yaliyopita tuliweza kupata habari jinsi ambavyo Leonard Mambo Mbotela alivyochukuliwa kwake nyumbani alfajiri ya usiku wa tarehe 1 mwezi Agosti mwaka 1982 na jinsi alivyoshurutishwa kutangaza kupinduliwa kwa serikali ya Moi lao kwa mida mifupi. Ghafla bin fu, wanajeshi wa nchi kavu waliweza kuingia katika jumba la utangazaji na kubadilisha hali halisi. Sasa Leonard Mambo Mbotela ameletewa taarifa nyingine ya kusema kwamba serikali ya Moi iko imara. Lakini kabla ya kuisoma taarifa hiyo, mazingira yalikuwa yapi? Mambo anazidi kutufahamisha.
Baada ya muda si muda, mmoja wa wale askari wa Ochuka walikuwa pale ndani na mimi, akaja akamwambia Ochuka, "Sir, we are being attacked by the loyal forces." Mimi niko pale, hakuniambia chochote. Akaingia, wakatoka mbio, walikimbia mbio wote kwenda kutafuta usalama wao, manake wanasema majeshi ya serikali ya Moi, army wamekuja.
Ukaachwa mpweke sasa pale kwenye studio.
Mimi hawakuniambia chochote, nimebaki peke yangu katika studio. Daudi Kanja, nimebaki peke yangu katika studio. Mara nikaona hapa, nikikaa hapa naweza kuuawa vibaya. Wale watu wa jeshi la nchi kavu wakinipata hapa wanaweza kunimaliza. Nikachukua long play record, rekodi ile, ehe,
Yes. Ile LP ile. Ulicheza nyimbo gani wakati huo?
nikatafuta rekodi nikapata moja, nilipata moja ya Rochereau, ehe, Tabu Ley, Baby Catch Me, Baby Take Me, Baby Kiss Me, la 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 la, huo kaweka hiyo, wakumbuka eh?
Ama ilikuwa rumba kutoka Kongo? Loshoro. Baby Catch Me. Yeah. Naikumbuka sana hiyo. Sana sana hiyo.
Sasa mimi maana ilikuwa ni long play, mimi nikaiacha hapo, kaenda kajificha mahali katika studio tu, na sijua ziko wapi.
Long play, yes.
Kaenda nikaingia katika studio moja nikalala chini nikajificha.
Ukaingia kwenye ufunguni pahali, yes.
Yes. Hey! Daudi, jamaa mmoja alikuwa yuwaja sasa, akanikuta pale mlangoni, akaniambia, We kuja hapa, we nani?" Kama mimi ni Leonard Mambo Mbotela, nafanya kazi hapa. Asema, "We una bahati sana, una bahati sana, mimi nilikuwa nishakulenga kukumaliza, we ni mmoja wa maadui wa Ochuka."
Ungepigwa rasharasha bwana. Naam.
Leonard Mambo yeye, wapi ni yangu? Toa ID yangu na
Kile kitambulisho cha kazi.
staff card pia akaona.
Yes, yes, yes.
Sasa katika ile hali ya kuzungumza hapo Blue Studio, ndio ilikuwa ya National Service, Mahmud Mahamud, Mahamud Mahamud akaja, alikuwa mzito mzito na kule
Yes. Alikuwa limwamba la mtu. Very tall.
akaja na maaskari wake. Sasa alikuwa ananifahamu by name, akaniita, "Leonard." Yes sir. "Ingia studio haraka, ingia studio haraka sana." Baada ya kutangaza yale mambo ya maharamia, sasa ni mambo ya serikali. Kaambia, "Yes sir." "Ingia studio." Akaandika tayari, "Sema hiyo." Akasema, "Yes sir. Wasikilizaji, hii ni Sauti ya Kenya. Mimi ni Leonard Mambo Mbotela, yule yule aliyoambia serikali imepinduliwa ni yule yule ambaye sasa niko na General Mahmud Mohamed. Tumekuja kuokoa serikali ya Moi. Rais Moi iko imara, serikali inaendelea. Rais Moi bado ni rais wa nchi yetu ya Kenya na yuko Ikulu ya Nairobi. Atawatangazia, atazungumza na nyinyi baadaye."
Baadaye.
Very good, very good Mambo. Repeat it.
James Mbotela kwa kimombo tunaweza kusema he was an educationist. Baadhi ya wengine aliyowasomesha ni Rais Daniel Toroitich arap Moi, Dr. Julius Gikonyo Kiano, Jeffrey Kariithi, Dr. Hebel Nyamu, Jeremiah Kiereini, Peter Gichathi, Duncan Ndegwa na Dr. Josephat Karanja, baadhi tu ya wengineo. James Mbotela anajulikana kwa jina la utani Mzungu Mweusi. Alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wa mwanzo katika Alliance High School. Hapa ni Gumzo Mtaani na mtoto wake Leonard Mambo Mbotela chini ya misingi ya kitabu chake Je, Huu ni Ungwana? Pale Alliance James Mbotela akasoma na kina Eliud Mathu, Akasoma na James Muigai, akasoma vile vile na huyu Jindo ambaye nimekutajia, babake Kenneth Matiba, baadhi tu ya wengineo.
Kagumu, kagumu. Very true. Yeah.
Sasa babako alikuwa ni msomi sana na alisimamia sana mambo ya masomo.
Daudi, asante kwa swali hilo, asante sana. Bila kujisifu, bila kumsifu babangu marehemu, Mungu amweke mahali pema peponi. Babangu alikuwa ni educationist kwa Kiingereza, alipenda sana mambo ya elimu, na nilifahamishwa na mzee mmoja kwamba alipokuwa Alliance High School alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi hodari sana,
Ilikuwa 1920 ambapo umeingia katika darasani.
haswa 1920, ni kitambo kitambo sana.
Yes. 1920, yes. Yes.
Na kama alivyosema, ni kweli amesoma na kina Matiba, babake Matiba na wengine wengi ambao walipitia pale.
Jindo. Yes.
Na jambo la ajabu pia alisoma na yule alikuwa akitwa James, yule kakake Kenyatta, kakake mzee
Ila Muigai Kenyatta. Muigai Kenyatta, ndio,
haswa ndio huyo ambaye nasikia ndiye alikuwa mwanafunzi wa kwanza sana.
Yeah, yes.
Kwa hivyo nashukuru babangu alikuwa ni mwalimu pia, baada ya masomo akawa mwalimu na akafundisha watu wakubwa wakubwa, kina Duncan Ndegwa, Julius Kiano, alifundisha Geoffrey Kariithi na wengineo wengi.
Wakubwa wakubwa. Kina Duncan Ndegwa ndio. Jeffrey Kariithi ndio. Na Daniel Moi.
Ha?
Hata Daniel Moi kule kule Kabianga.
Hata Daniel Moi alimfundisha Tambachi kabisa.
Tambachi.
Nilimuuliza siku moja nilipokuwa nafanya kazi na Presidential Press Unit,
Yes.
aliniita kando, wewe Mbotela gani? Nikamwambia babangu ni James Mbotela.
Yeah.
Ah, mwalimu wangu alifundisha mimi Tambachi, wewe mtoto wake?
Tambachi.
Nikamwambia yes, mimi ni mtoto wa James Mbotela. Yeah.
Na katika miaka hii zaidi ya 60 ya utangazaji, ni matukio gani mtangazaji Leonard Mambo Mbotela ambayo yamo bado kwenye kumbukizi zake?
Tukio la kwanza ambalo lilinifanya nikajiunga na utangazaji na mpaka nikapata nafasi ya kuajiriwa pale KBC, ilikuwa tuko Kabianga, babangu marehemu alikuwa mwalimu pale. Sasa kakangu aliyenifuata George, marehemu George, akasikia sauti kutoka chumbani ikitangaza, akaenda akamwita mama, akamwambia mama, kaka ni kama ameshikwa na wazimu.
Yeah. Ni kama
Eh? Nani? Kaka Leonard.
Yes.
Leonard?
Yes.
No, haiwezekani. Fungua mlango Leonard, fungua mlango. Mama akaingia nyumbani, akanikuta nimechukua chupa natangaza mpira.
Unatangaza mpira ndio.
Anakwenda nao pale, anapiga pale kule, anapiga mkwaju mrefu mpaka ni goal. Mama kaniambia, wewe unafanya nini? Nikamwambia mama, hiyo kazi naipenda sana ya utangazaji, ni hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa hilo ndio tukio la kwanza ambalo lilinifanya mimi kujiunga na utangazaji, kujiunga na KBC.
Linakupa ile kumbukumbu sawa sawa. Na utangazaji. Yeah. Yes. Hiyo ni moja tu. Lingine labda ambalo katika miaka hiyo ya utangazaji ambako liliweza kukufurahisha.
Wakati wa sherehe za taifa, ndugu Kanja, Nafurahi kwamba nilikuwa nikiandamana na Stephen Kikumu na huyu huyu Simeon Desanjo, Jamhuri Park, Uhuru Park hapa Mombasa, kila mahali kwenda kutangaza leo ni siku ya Jamhuri Day, ambapo kiongozi wa taifa Mzee Jomo Kenyatta ataingia hapa katika uwanja huu na sherehe zitakuwa zikitangazwa moja kwa moja na redio yetu hii ya KBC, na kilele cha sherehe za leo itakuwa ni hotuba itakayotolewa na Rais Mzee Jomo Kenyatta.
Stephen Kikumu ndio. Simon Desanjo, yes. Mzee Jomo Kenyatta. Mzee Jomo Kenyatta. Hiyo ilikuwa na kufurahisha nafsi yako kabisa.
Kabisa
Hasa kuwa kwanza sasa wewe ulikuwa natangaza na wale vigogo kina Stephen Kikumu na Simeon Desanjo ambao ulikuwa unawasikiza ukiwa kijana tu kule Kabianga, na unaiga kwamba wewe ni mtangazaji.
kabisa, ya naam.
Na katika miaka hii yake ya utangazaji, mbali na kupitia kwenye wingu la majaribio ya mapinduzi ya serikali ya Rais Moi, Leonard Mambo Mbotela alijipata barabara ya Government Road, ndiyo sasa Moi Avenue, mara tu baada ya Tom Mboya kuuawa kwa kupigwa risasi. Hapa anatupa taswira kamili. Sasa tukio lingine ambalo nimesoma katika hichi kitabu chako cha Je, Huu ni Ungwana, a Memoir by Leonard Mambo Mbotela, mnatoka pale Sauti ya Kenya, mko na Elizabeth Akinyi, mnapitia pale katika Government Road, alafu mnapata umati ni kama unazingira pale ambapo kuna mtu amepigwa risasi. Kushangaa ni kwamba wewe wakati ambapo ulifika pale uliweza kutambua kwamba ni Tom Mboya amepigwa risasi, na ukamwambia huyu ni Tom Mboya, akamwambia Akinyi huyu ni Tom Mboya amepigwa risasi. Tupe taswira kamili.
Asante, asante, asante. Pia nafurahi kwamba wanakumbuka tukio hilo. Ni kweli, baada ya kumaliza shift yetu, shift ya yani zamu yetu ya utangazaji,
Naam.
Elizabeth Akinyi akaniambia, mimi nasikia njaa bwana, so kanunulie lunch leo. Nikamwambia hamna shida, hamna shida.
Wewe ulikuwa mtu muungwana wewe. Tena mkarimu.
Yeah. Sasa wakati huo bado nilikuwa sijapata gari, tutembea polepole kutoka Norfolk Hotel, tutembea, tutazungumza, tutapiga kijana.
Mwaka ni gani sasa? Mwaka gani huo? Mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka wa 1969, 1969, tarehe 5 mwezi wa Julai.
1969. Ulikuwa mwaka wa huzuni. Una kumbukizi kweli wewe.
Tukaenda tuzungumza, tukacheka, tupiga story. Sasa kufika hapa karibu na ile pharmacy ya duka la dawa la mama mmoja Muhindi, nikaona watu wamejongea pale, na sisi ilikuwa tupite twende mitaa ya Afrika huko, hoteli za Washihiri, hoteli za Waarabu kupata pilau na nini. Akinyi akaniambia, hey, Leonard, nikamwambia, angalia watu wengi hapa, angalia mtu ameuawa.
Yeah.
Mtu, kaambia huyu ni mtu, huyu si mtu, Waziri Mboya amepigwa risasi, gari yake ndio hii, gari yake ndio hii, na bendera yake inafanya hivi.
Oh.
Tulilia, tulisikia vibaya sana.
Yeah.
Wajua hata hiyo lunch hatukula tena, tulitoka pale tukaenda zetu.
Hata mkula lunch ile. Hamngekula. Yes.
Na Mboya alikuwa ametoka Ethiopia kwa mkutano fulani, akapitia ofisi Daudi, akapitia ofisini kwake pale Treasury, akamwambia dereva wake, tutaonana kesho, wewe nenda nyumbani. Akachukua hiyo gari na koti lake la rangi ya hudhurungi, corduroy, akaenda hapo kwa duka la dawa vizuri. Sasa alipokuwa yuaondoka, anamuaga yule mama wa Kihindi pale kumwambia asante, tutaonana. Alipokuwa sasa yuelekea kwenye gari lake, nakumbuka sana, akasikia sauti Daudi, Tom! Kwa mfano wewe mtu akikuita namna hiyo, unataka kujua wewe nani?
Ni mtu ambaye anakufahamu. Ni nani?
Daudi, lazima utageuka. Sasa akasema Tom! Alipogeuka hivi Wakamdengua bwana, wakamlenga, wakamuunga, piga risasi.
Ilikuwa huzuni kubwa, ilikuwa huzuni kubwa,
Jamaa alipotea kabisa, akamingulu mingulu mingulu, yana akaenda.
na akakwenda kabisa.
Sasa alikuja daktari mmoja Muhindi aitwa Chaudhry kutoka Nairobi Hospital, akampulizia pumzi, akatafuta ile ya kufanya hivi, lakini Mboya alikuwa ashapoteza maisha yake, alikuwa ashapoteza maisha yake.
Alikuwa amepoteza maisha yake.
Ilikuwa saa 8:15 mchana Jumamosi.
Sana na robo.
Ndivyo ilivyokuwa.
Ilikuwa kumbukizi ambayo hamkula.
Hata kile chakula Daudi hatukula tena,
Ile tanduri mlikuwa mnakwenda katika ile mikaa ya washerisheri, ile tanduri mlikuwa mnakwenda kule na mbuzi, hamkula.
chakula kilitutopokea nyongo. Ha? Tulisema wacha ikae, tulisema wacha ikae.
Hiyo mikahawa naikumbuka. Mbali na maafa ya rafiki yake Tom Mboya, hapo mapema ya miaka 50, mjomba wake Leonard Mambo Mbotela, Tom Mbotela, pia alikumbana na maafa kama ya Tom Mboya. Mpwa wake Leonard Mambo Mbotela anatupa hali kamili.
Umeuliza swali la maana sana sana. Wengi walifikiri Mbotela Estate was named after me. Hapana, Mbotela Estate ilikuwa named ama hilo jina lilipewa uncle wangu Tom Mbotela. Kabla sijakueleza zaidi kuhusiana na maisha yake, nikufahamisha tu kwamba Tom Mbotela alikuwa ni kaka wa pili baada ya babangu James Mbotela wa kwanza, Tom Mbotela, Walter Mbotela, John Mbotela, Lawrence Mbotela, David Mbotela, Jonathan Mbotela. Ilikuwa ni family kubwa sana, wanaume watupu.
Kubwa kweli.
Alafu mwisho kukawa na Beatrice, the only sister Beatrice Mbotela, ambaye akaja akaolewa, lakini akaja akatuacha.
Beatrice Mbotela.
Sasa Tom Mbotela alifanya kazi na City Council hapa Nairobi, akafanya kazi pia ya uandishi wa gazeti la hapa Nairobi, likawa mashuhuri sana. Tom Mbotela pia akajiingiza katika mambo ya siasa, akakumbana ama akashikana na hayati Mzee Jomo Kenyatta. Wakati huo KAU ilikuwa na moto moto kabisa kutaka kukomboa taifa letu la Kenya, wakiongozwa na hayati Mzee Jomo Kenyatta, kina Mbiyu Koinange na wengineo. Sasa for your information, kukufahamisha uelewe zaidi swali lako, ni kwamba Tom Mbotela alikuwa ndiye Secretary General wa KAU, KAU, Kenya African Union. Hicho ni chama ambacho kilijitetea kuleta uhuru hapa nchini Kenya, chama cha KAU. Sasa Daudi, Tom Mbotela alikuwa very close, alikuwa mraibu ama alikuwa haiba mkubwa wa hayati Mzee Jomo Kenyatta. Mambo yote ya chama alikuwa anayajua yeye. Sasa jambo la ajabu Daudi, Sir Evelyn Baring,
Alikuwa governor wakati huo.
gavana wa mwisho wa hapa Kenya, alimpenda sana Tom Mbotela sana sana. Walikuwa wakionana jioni jioni, wanaenda pati pamoja na mambo kama hayo. Sasa kulikuwa na pati, gavana alitoa hiyo pati kwa Tom Mbotela na members wengine wa chama na pia madiwani kadhaa na wale watu waaminifu kwa chama, waaminifu kwa serikali. Hiyo pati ilikuwa wapi? Tom Mboya Hall, ambayo leo ni Tom Mboya Hall. Ukienda Jogoo Road, shika Jogoo Road, utakuta hall kubwa hapo ya mabati.
Naijua sana. Yeah, yes. Yeah, yes.
Hiyo ndio ilikuwa ofisi kubwa ya KAU. Sasa baada ya ule mlo wa jioni, wanaagana, Sir Evelyn Baring akaomba kumweka nyumbani, akamwambia, "I'm okay, bado sijamaliza, you can go, I'll see you tomorrow." Akapanda basi, akapanda basi bwana, manake alikuwa anaishi wakati huo Kaloleni Estate.
Kaloleni ndio.
Kaloleni na ile Tom Mboya Hall si mbali sana.
Yes. Yes.
Akadrop hapo sasa, ndio across aende nyumbani walale.
Yeah, avuke sasa barabara.
Na wakati huo alikuwa akiishi na babu na nyanya pia alikuwa akiishi pale na watoto wake Tom Mbotela. Sasa Daudi, ilikuwa ni Novemba tarehe 26, ujue nina good memory,
Naam. Very good memory.
tarehe 26 Novemba mwaka wa 1952 wakamvamia, wakamshika, wakamkatakata wana, wakamua, wakamtupa katika maji ya matope hapo. Mkewe anamgoja nyumbani, babu anamgoja nyumbani, nyanya pia anamgoja. Tom was nowhere to be seen. Na wakati huo walikuwa hawajui kama alikuwa ameuawa.
Hawana habari.
Mambo yakaendelea kama kawaida. Asubuhi yake sasa, asubuhi yake Daudi Kanja, wanawe wa kike watatu, Masi, Eni na Lili, walikuwa wanaenda shule. Lili anasema, "Angalieni mtu ameuawa, angalieni mtu ameuawa na Mau Mau." Little did they know, huyo mtu alikuwa ni baba yao, alikuwa baba yao.
It's their father. Ndio baba yao. Oh, machozi makubwa hayo. My God, yeah, very sad.
Very sad, very sad.
Pole sana kwa kukuuliza lile swali.
Sasa hapo wakaendelea na shughuli zao, wakaenda kazini, wakaenda shule. Sasa ndio habari zikaenea katika redio, aliyekuwa no, katibu mkuu wa chama cha KAU Tom Mbotela ameuawa.
Yes.
Yeah. Wajua babu alianguka, babu alianguka akashikiliwa na nyanya na wengine hapo nyumbani, hakuamini, hakuamini kabisa.
Oh, hakuamini.
Wale mabinti waliopita pale walijua baadaye habari hiyo, pia walilia, wakalia, wakalia, na mvua inanyesha, matope, nini na nini. Sasa huko ndiko kulikokuwa kuuawa kwa Tom Mbotela.
Kwa Tom Mbotela. Leonard Mambo Mbotela alikuwa mtangazaji sifika wa kandanda. Gumzo Mtaani halikuacha nyuma swala hilo. Ni mechi gani ambayo bado iko katika kumbukizi zako na wale baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanachezea labda taifa katika Harambee Stars?
Asante, swali zuri hilo, swali zuri. Kabla sija kujibu swali hilo, nikwambie tu ya kwamba utangazaji wa matangazo ya mpira ulianza 1966, mwaka wa 1966.
Utangazaji wa mpira.
Aha. Na waliokuwa mstari wa mbele sana kutangaza mpira alikuwa ni marehemu Stephen Kikumu, Simeon Desanjo, marehemu Daniel Njuguna Gatei,
Nigetei ndio.
marehemu Mohamed Juma Njuguna na wengineo. Sasa ndio tukaendelea na matangazo haya ya mpira mpaka leo bado tunatangaza mpira. Na mimi kitu ambacho kilinivutia kama nilivyokuambia, manake mimi mwenyewe nilikuwa goalkeeper number one kabisa tulipokuwa shule.
Ulikuwa unacheza kabumbu?
Ndio, nilikuwa Kitui High School, nilikuwa goalkeeper number one.
Yeah.
Sasa nikavutiwa sana na utangazaji wa Stephen Kikumu Simeon Desanjo, John Gitonga, hao ndio walikuwa watangazaji wa mpira wakati huo.
John Gitonga.
Sasa ikatokea kwamba Simeon Desanjo alinipenda sana, alinipenda sana. Wakienda stadium ananiambia twende, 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 nataka kuwa mtangazaji wa mpira. Naambia tafurahi sana, tafurahi sana, mkinipa hiyo nafasi nitafurahi sana. Tukaenda hapa stadium, City Stadium, mpira wa kwanza kabisa.
City Stadium pale.
Kulikuwa na timu kutoka Uingereza inaitwa Bromwich Albion, ilikuja kutangaza, ilikuja kucheza mpira hapa na timu yetu ya taifa.
Ya taifa.
Wachezaji kama goalkeeper James Yanga alikuwa pale, William Chege Uma na wengine wengi.
James Yanga. Joe Kadenge alicheza wakati huo?
Kadenge, Joe Kadenge alikuwa anachezea left wing.
Kadenge na mpira.
Sasa bila kujisifu, wale kina Steven Kikumu walikuwa pale. Oh, umekuja, unaweza kutangaza mpira? Alikuwa akiongea namna hiyo. Nikamwambia nitajaribu sana. Sasa half time, mapumziko, wakanipa. Ai, ai, ai.
Yes. Ndio kusudi utoe tathmini zako namna ambavyo mpira.
Bila kujisifu, bila kujisifu.
Yes. Naam.
Wakaniambia umeshawahi kutangaza mpira siku moja? Nikamwambia huu ndio mara yangu ya kwanza. Kweli wewe utakuwa mtangazaji mzuri sana wa mpira. Basi nikapewa hiyo mpaka nikamaliza. Chege anakwenda mpira na Chege, Chege anapiga pale Kadenge, Kadenge anakwenda, Kadenge anampigia pale Masiga, Masiga anapiga mbele kule, anampigia tena pale Chege, Chege anakwenda kwenye lango la tayari, anapiga mkwaju kimo cha kuku. Oh! Goal!
Bana
Sasa nilikuwa na mbwembwe, hawa walikuwa hawana mbwembwe, wao watangaza tu.
ulikuwa na bwembwe kweli. Yeah.
Wakaniangalia wakasema, umesema kimo cha, ambia mpira umepigwa kimo cha kuku.
Kimo cha kuku. Yes. Yeah.
Golikipa hakuweza kushika mpira ule, hakuweza kuudaka.
Hakuweza kuudaka. Yeah.
Golikipa akishtuka, anashika parare. Parare ni grasshoppers.
You know, amekushika parare.
Yeah, alikuwa nikiweka chumvi kidogo.
Lazima uweke chumvi bwembwe.
Daudi, believe you me, tangu siku hiyo nikaachiwa mpira.
Yes. Ukachua mpira.
Ndio sasa akaja Gatei, Salim Mohamed, siwezi kumsahau Salim Mohamed pia kwa mtangazaji wa mpira, na nimesafiri na yeye sana kutangaza mpira.
Yes. Saleh Mohamed, yes. Yes, Saleh Mohamed. Yeah. Tajriba ya utangazaji kwa Leonard Mambo Mbotela ilinoga zaidi wakati alipoteuliwa kwenda kupata mafunzo zaidi huko BBC London.
Niliondoka hapa nchini Kenya tarehe 23 mwezi wa Septemba 1967. Mimi na marehemu mwenzangu, marehemu alikuwa akiitwa Zakaria Ombati, tukaenda kwa masomo ya utangazaji BBC London. Sasa jambo la ajabu ambalo pia namshukuru Mungu, Daudi huwezi kuamini, siku hiyo hiyo mimi napanda ndege kwenda London, ndio siku hiyo hiyo mke wangu anajifungua Jimmy, mtoto wa kiume.
Ni Barak tele.
Oh! Tushafika London, tushapokelewa na wale wakubwa wetu huko, kukaakaa kidogo, napata simu kutoka kwa ofisi ya Bwana Sinclair ambaye ndiye alikuwa mkubwa wetu, ndiye alikuwa msimamizi wa matangazo hayo.
Yes.
Leonard Mbotela, Leonard Mbotela, I'm the one, sir. Oh, there's a phone. Anaambia kuna simu. Kapata simu kutoka kwa Job Isaac Mwamtu. Kamwambia this is my colleague. No, habari gani bwana? Habari za huko vyema, mambo nzuri. Sasa nina good news bwana. Nikamwambia, eh? Good news gani? Hatujafanya mtihani wa utangazaji. Sio mambo ya utangazaji. Mkeo bwana, eh? Mkeo, eh? Ashajifungua mtoto wa kiume Jimmy. Oh! Hiyo ilifanya niwe na furaha zaidi.
Yes.
Na ilinifanya hata nipende ile kazi yangu zaidi, na ilinifanya pia nishike masomo yale vizuri zaidi kwa sababu ya furaha niliyokuwa nayo.
Ukapenda ile kazi, ukaweka bidii. Baada ya kukamilisha kosi yake huko BBC London, Leonard Mambo Mbotela alirejelea hapa nchini na kuendelea na kazi aliyoipenda ya utangazaji. Baadhi ya waliotangaza nao alikuwa ni Job Isaac Mwamto. Kwenye makala yajayo, Leonard Mambo atatufahamisha Job Isaac Mwamto alikuwa ni mtangazaji wa aina gani. Hili ni Gumzo Mtaani, mtaa mmoja hapa mjini Nairobi, na jina langu ni Daudi Kanja.